Alisema muongoza dau hasinzii. Kama kuna jambo unalifanya, lifanye mpaka umalize, usilegee. Leo tunajibu maswali ya sarufi. Tuna maswali hapa na majibu yake. Na swali la kwanza, vitamko vyenye sifa zifuatazo, kikwamizo siguna cha ufizi, hiyo ni S. Irabu ya mbele juu tandazwa, hiyo ni E. Tambua mofimu katika sentensi ifuatayo: awaibiaye. A ni ngeli ama nafsi, wa ni nafsi ama yambo mtendewa, ib ni mzizi ama kiini. Kuna i ni kauli ya mnyambuliko wa vitenzi, a ni kishio ama kimalizio, ye ni kirejeshi ama ni rejeshi. Kuna swali linalofuata, eleza matumizi ya kiambishi ni katika sentensi ifuatayo. Halima ambaye ni rafiki yangu tangu utotoni alinitembelea nyumbani juzi. Tumia nomino sherehe kama kitenzi katika sentensi. Kwa hivyo ni ya kwanza itakuwa kitenzi kishirikishi kipungufu, utotoni inaonyesha wakati, alinitembelea ni nafsi ya kwanza umoja, nyumbani ni mahali. Nomino sherehe, sentensi itakuwa jana Ali alisherehekea siku yake ya kuzaliwa. Ama unaweza ukasema sasa tutasherehekea uhuru wa nchi yetu. Ulikuwa umeambiwa utumie neno sherehe kama kitenzi katika sentensi. Sasa tutasherehekea uhuru wa nchi yetu. Ama jana Ali alisherehekea siku yake ya kuzaliwa. Mtazamaji, tunaendelea kuangalia maswali ya sarufi. Tunayo maswali mengi. Kumbuka tunashughulikia alama 40. Tuandikie maoni yako hapo chini. Tuandikie maoni yako, tuandikie swali kama unalo. Swali linalofuata, nyambua vitenzi vifuatavyo katika kauli zilizo kwenye mabano. Hatua uiweke katika tendama, fumba uweke katika kauli ya tendata. Alafu swali linalofuata, tumia kivumishi kimilikishi nafsi ya pili wingi kutunga sentensi. Katika kauli ya tendama tua itakuwa tuama. Katika kauli ya tendata fumba itakuwa fumbata. Kivumishi kimilikishi nafsi ya pili wingi kutunga sentensi. Watoto wangu wamefuzu kujiunga na chuo kikuu. Ama unaweza ukasema kiatu changu kimeraruka. Ulikuwa umeambiwa tumia kivumishi kimilikishi nafsi ya pili wingi, nafsi ya pili wingi kutunga sentensi, na hiyo sentensi tumetunga mtoto wangu ama watoto wangu wamefuzu kujiunga na chuo kikuu, ama kiatu changu kimeraruka. Hivyo ndivyo ulifaa kujibu lile swali. Tuangalie swali linalofuata. Swali linalofuata linasema bainisha aina za nomino katika sentensi hizi. Kucheka kwa Bwana Omari kulionyesha raha baada ya kuionja asali. Alafu swali linalofuata, bainisha aina za virai vilivyopigiwa mstari. Ukeketaji wa wasichana umepingwa na jamii yenye misimamo imara. Bainisha aina za nomino. Kwa hivyo unaambiwa utambue nomino katika sentensi hii. Kuna nomino nyingi hapa, nomino ambazo unafaa kutambua. Kama nomino ya kwanza, kucheka kwa Bwana Omari kulionyesha raha. Kucheka ni nomino ya kitenzi jina, Bwana ni nomino ya kawaida, Omari ni nomino ya pekee, raha ni nomino dhahania, asali ni nomino ya wingi. Alafu ulikuwa umeambiwa bainisha aina za virai. Virai, kuna kirai cha kwanza, ukeketaji wa wasichana ni kirai nomino. Umepingwa na jamii ni kirai kitenzi. Alafu kuna yenye msimamo imara ni kirai kivumishi. Ukiangalia kile kirai cha kwanza, ukeketaji wa wasichana, unaona imebeba nomino, ndio maana tumesema ni kirai nomino, kwa manake kimebeba nomino, ama ile sehemu ya sentensi imebeba nomino. Umepingwa na jamii, umepingwa, pingwa ni kitenzi, na kwa hivyo ile sehemu ya sentensi imebeba kirai kitenzi. Tumefika katikati ya somo hili, tunakuuliza kama hujajisajili, chukua fursa hii ujisajili. Tunarudi sasa hivi. Tumerudi mtazamaji, ni matumaini yetu kwamba umechukua sekunde chache, umejisajili, umebonyeza alama ya subscribe, alama ya kengele na alama ya like. Swali linalofuata, tunga sentensi moja yenye kuonyesha aina tatu za shamirisho. Upate alama tatu. Alafu andika sentensi ifuatayo katika hali ya kinishi ama jinsi ilivyokuwa kabla ya kuandikwa vile ilivyo sahihi. Hivyo tunga sentensi moja yenye kuonyesha aina tatu. Kumbuka kuna shamirisho aina tatu: shamirisho kipozi, shamirisho ala na shamirisho kitondo. Na unaambiwa utunge sentensi kuonyesha hayo. Alafu swali linalofuata, andika sentensi ifuatayo katika hali ya kinishi. Tuandikie katika comment, tuandikie majibu yako katika comments na tutashukuru sana. Andika jinsi ambavyo utaandika sentensi yenye aina tatu za shamirisho. Jibu letu liko hapa ambalo tunaliandika: Kiprono alimbebea mwalimu. Mwalimu ni kitondo, mzigo ni kipozi, kwa gari. Kwa gari ni shamirisho ala. Ama mama mkwe kitondo alikarabatiwa gari jipya. Gari jipya ni kipozi na mekanika kwa kipakatalishi. Mama mkwe alikarabatiwa gari jipya na mekaniki kwa kipakatilishi. Kwa hivyo kipakatilishi ni shamirisho ala. Alafu uandike ile sentensi katika hali ya kinishi. Ukisoma kwa bidii utapita mtihani.
Andika sentensi ifuatayo katika hali ya kinishi vile ilivyokuwa. Sentensi yenyewe usiposoma kwa bidii utapita mtihani. Itakuwa ukisoma kwa bidii utapita mtihani. Hivyo ndivyo ilivyokuwa, alafu ikakanushwa ikawa usiposoma kwa bidii utapita mtihani, kumaanisha ilikuwa imeandikwa ukisoma kwa bidii utapita mtihani, alafu mwanafunzi akaambiwa aiandike katika hali ya kukanusha. Tunalo swali lingine linalofuata na tumekuambia utuandikie sentensi yako hapo chini inayoonyesha shamirisho aina tatu katika sehemu ya comment. Swali linalofuata, andika sentensi ifuatayo katika wakati ujao hali timilifu. Andika sentensi ifuatayo katika wakati ujao hali timilifu. Mhubiri huwasomea waumini kitabu kitakatifu. Mhubiri huwasomea waumini kitabu kitakatifu. Alafu swali linalofuata, tunga sentensi yenye muundo ufuatao. Iwe ni sentensi iwe na kundi nomino, kundi nomino iwe na nomino, iwe na kivumishi na iwe na kielezi. Alafu kundi tenzi iwe na kitenzi, iwe na kihusishi na iwe na nomino. Msikilizaji, tuandikie sentensi kama hiyo katika comments. Tuandikie hiyo comments hapo chini. Sentensi yenye kundi nomino, na kundi tenzi. Kundi nomino iwe na nomino na kivumishi na kielezi. Kundi tenzi iwe na kitenzi, iwe na kihusishi na iwe na nomino. Kumbuka hapa ni uchanganuzi wa sentensi ndio wametumia hapa, lakini swali limekuja sasa, wewe ukiambiwa utunge sentensi, na jibu letu liko hapa. Itakuwa mhubiri atakuwa amewasomea waumini kitabu kitakatifu. Mhubiri atakuwa amewasomea waumini kitabu kitakatifu. Alafu sentensi yenye viungo tulivyotaja itakuwa mwanafunzi mwerevu sana ametuzwa na mwalimu, ama paka mdogo mno amelala chini ya kitanda. Kumbuka umeambiwa kundi nomino iwe na nomino. Nomino ni mwanafunzi, kivumishi ni mwerevu, kielezi ni sana. Alafu kundi tenzi ametuzwa ni kitenzi na ni kihusishi, alafu mwalimu ni nomino. Sentensi ile ya pili, paka ni nomino, mdogo ni kivumishi, mno ni kielezi. Alafu kundi tenzi amelala, alafu amelala ni kitenzi, chini ya ni kihusishi, alafu kitanda ni nomino. Kumbuka tulisema vihusishi ni vile vinaonyesha uhusiano baina ya kitu na kingine, kama vile chini ya, juu ya, kando ya, mbele ya, nyuma ya. Hivyo vyote ni vihusishi na tunatumia herufi H kubwa, herufi kubwa ya H kuonyesha nini? Kuonyesha kihusishi. Kuonyesha kihusishi. Kwa hivyo utapata kwamba hapa ulikuwa umeletewa sentensi iliyochanganuliwa. Wewe ukaambiwa utambue, wewe ukaambiwa ufanye nini? Ukaambiwa uandike sentensi yenye muundo huo. Alafu ulikuwa umeambiwa andika sentensi ifuatayo katika wakati ujao hali timilifu. Takuwa amewasomea waumini kitabu kitakatifu. Manake tumeangalia wakati ujao timilifu, Atakuwa amewasomea. Atakuwa amewasomea. Tumefika mwisho wa somo hili na tunakushukuru sana mtazamaji wetu kwa kuungana nasi katika kusoma ama kujibu maswali ambayo tulikuwa nayo hapa. Kama hujajisajili, chukua fursa hii ujisajili. Nasi tunakuaga kwa sasa hadi wakati mwingine. Kwa heri.